Pili mstari wa 24.
Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 24 imeandikwa, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake
Amen. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Alikadhalika hata mwanamke naye ataacha wazazi wake, naye ataambatana na mumewe. Kwa nini hapa Mungu alianza kumwongelea mwanaume? Kwa sababu mwanaume ndiye alianza kutokelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kuwaumba kawaumba wote, lakini alianza kutokea mwanaume. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ndio sababu utaona kwenye Biblia wanaume kama wamepewa kipaumbele, si kwamba wanawake hawana si lolote si chochote, ni wa maana sana kuliko unavyofikiria. Sema amen.
Amina.
Kwa sababu hata Mungu kutaka kuukomboa huu ulimwengu alitumia tumbo la mwanamke.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo mwanaume Biblia inamtaka atoke nyumbani kwao aambatane. Sema amen.
Amina.
Kuambatana, neno kuambatana ni zaidi ya kutembea pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuambatana ni zaidi ya kulala pamoja. Haleluya. Kuambatana maana yake cha kwake ni cha kwako, cha kwako ni cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni kutokufichana katika vitu mbalimbali. Na ndio maana Biblia hapa inatamka ya kwamba inasema watakuwa mwili mmoja. Maana yake wewe huwezi kuuficha mguu wako, yaani mguu wako tu utajua tu kwamba huku juu kichwa kinauma. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Haleluya. Ndio maana mwili mmoja. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Ukijikwaa mkono utakimbilia kugusa pale ulipojikwaa, pale ulipoumia. Lakini ulimi huku na mdomo huku utasema yala, manake hivi vitu vinashirikiana. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Moja kati ya matatizo ya ndoa nyingi ni pale ambapo watu wanaacha kuwa mwili mmoja. Kuna watu wanafikiri kuwa mwili mmoja ni wewe kuvaa tisheti la mume wako na kutamba nalo mtaani. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuto kufichana kitu, ujue ya mwenzako na mwenzako ajue ya kwake. Sema amen. Huko ndiko tunaita kuwa mwili mmoja. Sema amen. Haleluya. Najua kuna wengine hapa ni walimu, nasema mbona vile vingine useme, haikuhusu. Nilishakwambia toka mwanzo acha umbea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona vile vingine uongee, sisemi sasa na unifanyi kitu. Haleluya.
Amen.
Ila elewa kwamba ni kuto kufichana chochote. Haleluya. Na kuna mahali Biblia inasema mwanamke atasubmit kwa mume wake. Esther anatakiwa asubmit, ajisalimishe kwa mume wake na siku zote awe chini yake. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawake sasa hivi mnataka kuwa juu ya wanaume, haiwezekani. Ni shetani anawadanganya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena Biblia anasema enyi wake watiini wanaume zenu kama kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 3, pale ambapo wametenda dhambi, Mungu wakati anamwambia Eva, ni nini umefanya? Akamwambia, nitakuletea uchungu, nitakuzidishia uchungu, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, na siku zote atakutawala. Mwanamke yoyote yule, na nyie mabinti ambao hamjaolewa, kama hautaki kutawaliwa usiolewe, kwa sababu sio lazima. Baki hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Baki hivyo hivyo, mbinguni unaenda. Nakwambiaje hivi? Bila hata kuolewa mbinguni unaenda. Haleluya.
Amen.
Utulie tu. Lakini kama unataka siku moja uwe mke wa mtu, kuwa mke wa mtu manake ni kutawaliwa na mtu fulani. Ni kwenda kusubmit kwa huyo mume wako. Usisikilize motivation nini?
Motivation speaker.
Usiwasikilize kwenye YouTube.
Amen.
Haki sawa, haki sawa, wanakudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wako kwa ajili ya kuharibu ndoa.
Sema amen.
Amen.
Na ndoa nyingi leo zimeharibika. Kwa hiyo wanangu, msifungue milango kwa kuwaacha haya maneno ninayowaambia hapa. Haya maneno ninayowaambia, nimefungua Biblia takatifu. Siyasemi maneno yangu.
Amen.
Ninasema Biblia takatifu. Inawezekana haya ni moja kati ya mambo yaliyopelekea shetani kuleta hitilafu na changamoto hapo nyuma. Lakini sasa kwa kuwa mmeelewa, najua shetani atashindwa mchana, atashindwa usiku, atashindwa asubuhi, atashindwa siku zote. Tumeona mwenye imani anasema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Na ndoa yenu itakuwa ndoa takatifu kila itwapo leo.
Amina.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Na wanaume mmeambiwa wapendeni. Mwanamke kumpenda mwanaume unajipendekeza. Sema amen.
Amen.
Hiyo kazi ni ya mwanaume kumpenda mwanamke.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Raha ya mwanamke kupendwa. Sema kupendwa.
Kupendwa.
Haleluya.
Amina.
Wangapi wana ndoa zao hapa? Unajisikiaje anavyokupenda? Haleluya. Na akikupenda utamheshimu. Wanawake wameambiwa tu watii. Kwa wanaume ambacho hakijaonekana ni upendo, na wameambiwa wapende, wawapende wake zao. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu, maneno haya yametosha, yametoshea. Hauhitaji kwenda kwenye vikao vya wanaume, vinaharibu ndoa.
Amen.
Yeah.
Eti vikao vya wanaume si nini? Oh, mkeo ukiwa nao mkamie. Sio vita mwanangu. Mpende mke wako, muone huruma. Sema amina. Haleluya. Kwenye ndoa mna mambo ya kukamiana, mshindwe wenyewe wenye vikao vyenu vya wanaume, mshindwe kwa jina la Yesu. Ndoa sio vita. Mtu mmoja mwenye imani anasema amina katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Penda mkeo. Ukimpenda hutotaka aumie. Ukimpenda hautataka anyanyasike. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Mama mchungaji yuko hapo? Mama apostle upo? Yuko wapi? Mwezi wa 5 hebu watu fanye kwamba kama tatu, kama tunalinyuta.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Mimi na mke wangu tumekutana mimi nikiwa na miaka 21. Mke wangu akiwa na miaka 18. Mpaka leo tupo. Tunazeeka pamoja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ndo kwanza nampenda every day. Sema amina.
Amen.
Na hatuendi kwenye vikao vya wanawake wala vya wanaume, sisi na Yesu wetu tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanangu, watoto wangu, Yesu awe mwalimu wenu na ibada iwe shule yenu. Shule yenu ni kanisani, mwalimu wenu ni Yesu.
Amen.
Na Mungu amewapatia mchungaji, atawafundisha tu mambo mazuri. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo tunapokwenda kuwapa viapo vyenu upya, wanangu, wanangu, ninawasihi sana, mchunge, mchunge, msiharibu viapo, kwa sababu kuna madhara ya kuharibu viapo. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoa ni makubaliano ya watu wawili, mtu mke na mtu mume, wanakubaliana kwamba tuishi pamoja. Hiyo ndio ndoa. Sisi hapa hatuna ndoa ya mwanamke na mwanamke, hatuna. Ni dhambi, it is abomination to our living God. Ni machukizo kwa Bwana. Mambo ya ushoga sisi hatuna. Sema amina katika jina la Yesu. Ndoa ambazo zinabarikiwa kwenye makanisa yetu haya ni ndoa mtu mke na mtu mume peke yake, inatosha. Hayo mengine tunayalaani na tunayakemea na dunia nzima isikie kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwamba siku hizi kuna watu wanatoa misaada, mchungaji, oh, Bwana waruhusu ndoa, ukifungisha ndoa ya jinsia moja tunakufanya kuwa tajiri. Sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Amen.
Haleluya. Ninasema na wasikie. Haleluya. Haleluya. Hawa niwezi kwa ngumi kimwili, napiga boksa, wakija kiroho nina upanga wa roho, ninakufyekelea mbali. Kwa jina la Yesu sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema shetani toka hapa.
Shetani toka hapa.
Mpe kikono hivi na wewe kono zito, sema toka hapa.
Toka hapa.
Sema toka hapa.
Toka hapa.
Haleluya. Kwa hiyo ndoa ni makubaliano. Kwa hiyo haya wanayowafanya ni makubaliano. Naomba watoto hapo mwatoe. Wewe mtoto, hata kama wewe ni mama yako, sio leo. Sio leo. Sio leo. Unataka na juisi? Mpeni jelo ile. Hayo ni juisi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simsumbue mama bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni makubaliano. Kwa hiyo hawa watu wanafanya makubaliano. Walikuwa washafanya makubaliano yao wenyewe, lakini wanakuja sasa mbele za Mungu na mbele za watu. Wanakuja kufanya makubaliano mbele za watu. Sisi tupate kuwa mashahidi, wanaapa mbele za Mungu na mbele ya mchungaji na mbele za wanadamu wengine. Kwa hiyo ninyi yote hapa ninyi ni mashahidi ya kwamba hawa watu Bwana ameirejesha ndoa yao.
Amen.
Na kwa sababu Bwana amerejesha ndoa yao, wamekula kiapo tena kwamba ninyi mtakuwa mashahidi. Ukiona wanaanza kwenda ndivyo sivyo, unasema hakuna, mlitualika. Hatukuja kula ubwabwa tu, tulikuja kuwaangalia ili kwamba siku tukiona mnakengeuka tuwaambie. Shida na nyinyi eti mnasubiri mpaka iharibike. Mnasema tulijua, tulijua, tulijua. Wewe na mchawi, wewe na mchawi ni vile tu una tunguli, lakini baba mmoja mama mmoja. Ni vile tu hauna tunguli. Haleluya.
Amen.
Tunguli sio bei, ni 5,000 tu tukupe uwe nazo basi tujue tu uko kwenye chama. Usisubiri vitu viharibike ndio useme kwamba eti tulisema. Ulisema we nani? Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Nyinyi ni mashahidi. Sasa kuna madhara ndoa, watu wengi wanapitia shida leo. Kuna watu huko njiani wapo kama endaazimu, ni kwa sababu ya kuvunja viapo vya ndoa. Watoto wa Mungu niwaambie, hakuna kiapo kibaya kama kiapo cha ndoa. Kiapo cha ndoa kiogope. Fanyeje?
Kiogope.
Kiogope. Kiogope. Watu wengi wamechanganyikiwa leo kwa sababu ya viapo walivyowahi kula huko vya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanalia mbele za Mungu leo, Mungu asikii. Oh. Fungua haraka haraka kitabu cha Malaki nimalizie hapo niwainue watoto wangu. Kitabu cha Malaki.
12 imeandikwa, Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye na macho na yeye ajibuye, atamtenga na hema za Yakobo, pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu.
Amen. Mehe.
Tena mnatenda haya manayo, mnaifukiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuilizia. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakika hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Hakuna.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Naye asema Bwana Mungu wa Israeli.
Asema Bwana Mungu wa Israeli. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mimi nakuchukia kuachana. Hawa watu hawa walikuwa wanaenda mbele za Mungu, wanalia Mungu ajibu. Kila wakiomba Mungu ajibu. Wanauliza, kwani kuna nini? Mungu anasema mimi nilikuwa shahidi kati yako wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana. Leo hii mnaniletea sadaka na nini, mimi sizikubali, sizitaki, kwa sababu umevunja kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati unaweza ukaona maisha yanaenda tu, umevunja kiapo, maisha yanaenda tu, lakini kuna siku litakupata la kukupata, utakumbuka kwamba hakika nimeharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neema ya Mungu watoto wetu Bwana amefanya urejesho. Nikajua utasema amina.
Amen.
Nikajua utashangilia.
Amen.
Nikajua utashangilia.
Amen.
Bwana amefanya urejesho.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Amen.
Bwana anapofanya urejesho, maana yake ameipigania hiyo ndoa na ameleta ushindi. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo, ndoa hii leo inakwenda kufanywa upya,
Amen.
na wewe ukiwa shahidi na Mungu akiwa katikati yetu, na wachungaji tukiwa hapa, na watumishi wa Mungu wakiwa hapa.
Amen.
Bwana anakwenda kuwa shahidi. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni shahidi. Mwambie wewe ni shahidi. Mwambie wewe sio mbea, wewe ni shahidi. Sema mambo ya kitindinganya, mwambie fanya shh, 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 shh. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mambo ya kitindinganya, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Hebu mwambie akunenea hapo hapo kidogo. Ananena au anena?
Ana neno. Basi hapo ulipo, naomba usimame kidogo, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno, afu tumwambie Mungu asante kwa urejesho. Simama mahali hapo. Simama haraka, simama haraka, simama haraka. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana Yesu.
Asante.